Tarehe 8 na 9 Mwanatabora wana Live to Leave a Mark wamekuandalia ibada nzuri ya kujifunza neno na maombi. Tutakuwepo hapo kwa siku mbili hizo, utajifunza neno, utapata muda na nafasi ya kuweza kusema na Mungu wako kwa mapana zaidi, kueleza shida, kueleza changamoto zako mbele za Mungu na kujifunza nini maana ya maombi. Maombi msingi wake unaanzia wapi? Kwa hiyo Live to Leave a Mark wamekuandalia ibada hiyo ambayo siku ya 8/8 ambayo ni tarehe 8 tutakuwepo pale Mkitanga Village. Kivuka tu Malolo mbele kidogo kuna barabara inachepuka kabla hujafika Lelini, inachepuka barabara ya vumbi, unaifuata hiyo hatua kadhaa utakutana na ukumbi umeandikwa Mkitanga Village. Hapo ndipo tutakuwepo kwa ajili ya ibada hiyo. Tunakukaribisha mwanatabora Mtanzania uweze kufika. Wahudumu mbalimbali watakuwepo kutoka pande mbalimbali za Tanzania, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, wakishirikiana na mbeba maono wa kundi hili Madam Aksa Kinota akiwa na watendakazi mbalimbali walioko ndani ya Tabora wamekuandalia ibada hiyo. Tunakukaribisha sana, usipange kukosa. Tupo kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuweza kusema na Mungu wetu. Anasema leteni haja zenu na haja zenu zijulikane na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo karibu sana tarehe hiyo 8 na 9, usipange kukosa. Ni ndani ya Tabora, Tanzania, Mkitanga Village, Live to Leave a Mark, au kwa lugha ya Kiswahili inayoeleweka pande zote, ishi kuacha alama. Tunakukaribisha sana, tamani kuwa na maisha ya kuacha alama katika jamii unayoishi.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Costa Malimbwe, napenda kuwakaribisha sana wana Tabora waweze kukaribia.
Amen.
Tuko mahali pale, karibuni sana, tunawapenda.
Amen, amen. Karibu sana wewe uliokuwepo na unaosikia. Lakini tunapenda kumtafuta Aksa ili tuone anatuambia nini kulingana na ibada hiyo, na ameshafika na tayari kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo tutamweka online hapa ili atuambie ni nini haswa na kitu gani zaidi tunachotarajia kwenye ibada hiyo.
Yes.
Aksa, habari ya uzima?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, mtu wa Mungu.
Uko live hapa kupitia kipindi cha Injili na Uchumi kutoka hapa ERTV. Unasikilizwa na watazamaji na wasikilizaji mbalimbali hapa.
Ndio, ndio.
Upo online.
Amen.
Upo vizuri mtu wa Mungu?
Ninashukuru, namshukuru Yesu, niko vizuri, salama kabisa.
Kuna habari ya mjini ambayo tumeisikia hapa na tunaiona mtandaoni huko ya Prayer Gathering Family. Unaweza ukatoa machache tu kwa muda ambao usiozidi dakika 2, ukatuambia ni nini mmejipanga na nini, ni nini, ni mambo gani yanayotakiwa kuwepo. Mchungaji anakusikiliza pia hapa pamoja na Bwana Sindano, nao wanaweza kukuuliza mawili matatu hapa. Karibu sana.
Amen. Tunamshukuru Mungu tumepata neema. Sisi tunaitwa Live to Leave a Mark, na kwa neema ya Mungu tumekuwa tukiandaa ibada mbalimbali, na mwaka 2025 Mungu ametupa tena wasaa mwingine wa kuandaa ibada ambayo inaitwa Family Prayer Camp, na tunatarajia kukutana sisi kama wanafamilia, tuwe na muda wa kujifunza neno na kuomba. Live to Leave a Mark tumefanya mikusanyiko zaidi ya 10 kwa miaka 5 mfululizo. Tumekuwa tukifanya ibada za maombi, tumekuwa tukifanya ibada za kusifu na kuabudu, lakini tumekuwa tukifanya pia charity events mbalimbali. Na mwaka huu Mungu alitupa nafasi tena na akatupa ujumbe wa kwamba nasi tutakwenda kama jeshi moja, and we shall move as one army. Kwa hiyo tunazo siku 4 za moto. Tunazo siku 2 ambazo tutakuwa na injili ya mtaani, lakini pia siku 2 za kukutana, kukaa pamoja Kila mmoja kama mwanafamilia wa familia fulani kuomba, kujifunza neno na kumtaka Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kila mmoja anakaribishwa kuwepo. Na ibada hiyo itafanyika Mkitanga Village, ni hall ambayo iko pale Malolo, mbele kidogo tu ya hospitali ya Malolo. Tutakuwepo hapo kwa siku hizo mbili, tarehe 8 mpaka tarehe 9, tukijifunza na kumwomba Mungu.
Utashirikiana, wapo watumishi mbalimbali ambao tumeona kwenye posters. Kuna watumishi gani ambao tayari wamesha be confirmed kuweza kuwepo?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ametupa watu wengi ambao tutakuwa nao. Tutakuwa na mama yetu, Mama Askofu Meibukie, Pastor Agnes Meibukie. Tutakuwa na baba yetu Mchungaji Zakaria Stefano. Tutakuwa na baba yetu mwingine anaitwa Pastor Gervas Ngilima. Atakuwepo Aksa Kinota, atakuwepo Nora Bernard, tutakuwa na Pastor Shedrack na mama, tutakuwa pamoja na pia na Pastor Justin. Hao ni watu ambao wameconfirm kuwepo.
Amina sana, ubarikiwe sana mtu wa Mungu, nasi tuna shauku kubwa sana. Pastor, una lolote lile kwa nusu sekunde?
Ya ni shukuru Aksa kwa maono makubwa ambayo ameendelea kutembea nayo. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeshuhudia huduma hii ikiendelea kukua na ikiendelea kuleta matokeo makubwa. Nikushauri tu wewe ambao unatutazama kwamba njoo, nimwombe tu Aksa aweze kutaja namba yake ya simu kwa sababu ndiye mratibu wa watu ambao wanaweza kusema kwamba wataungana nasi, basi wa confirm hata kwa kutuma message, hata kwa kupiga simu kwamba mimi nitakuwepo, ili angalau waingizwe kwenye orodha ya watu ambao watakuwepo kwa ajili ya maandalizi mengine. Kwa hiyo Aksa, mimi naendelea kukushukuru na kukuombea kwamba uendelee kukua zaidi, na Ishi Ili Uache Alama ni huduma kubwa ambayo tunaipenda Tabora, na sasa tunaiona itafika mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Aksa, unaweza ukataja namba zako za simu kwa ajili, naona kuna t-shirt pia zimetoka, uweze kutaja vile vituo ambavyo vinaweza vikapatikana t-shirt hiyo.
Amina.
Inawezekana ni pale kanisani KCC, lakini kuna mahali ambapo labda umeacha t-shirt hizo kwenye maduka kadhaa hapa mjini. Karibu sana.
Amen. Kwanza nitaje namba zangu za simu ni 0624 02 12 10, 0624 02 12 10 au 0764 83 15 99, 0764 83 15 99. Lakini pia ili upate tisheti kwa uharaka unaweza ukapiga namba hizo, lakini pia ukapiga namba hii 0758 104 083, 0758 104 083. Tisheti zinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 na 20,000, lakini pia zinapatikana pale Kitete, lakini zinapatikana pia kwa ndugu yangu anaitwa Samsoni Sindano. Pia ukipiga namba yake unaweza kupata tisheti bila matata kabisa. Amen.
Amen, amen. Aksa, tunakushukuru sana, tunasema asante. Mimi nitakuwepo. Bwana Sindano, vipi kule Lumbe watakuwepo nao?
Mimi nitakuwepo, lakini kuna mtu mmoja kutoka Rumbe amesha confirm, anaitwa Jennifer Beatus, naye pia atakuwepo katika ibada hiyo.
Amina, amina.
Na mzee Kinota atakuwepo.
Amen, amen, amen. Aksa, usiwasahau watu wa kilomita 60 watakupiga mawe. Karibu sana, uwakaribishe wote bwana.
Jamani, kwa kweli Taarifa zetu wanazo na wanajiandaa kuja.
Amina, amina, amina sana. Mungu akubariki sana. Naamini kila mtu anakusikia saa hii, na wewe uliokuwepo hapa unaotutazama umesikia ukaribisho huo. Unakaribishwa, ni wewe tu. Ni ile tarehe 8 na tarehe 9. Ni Ijumaa hii na Jumamosi.
Yes.
Karibu sana, na tutaendelea kupashana habari kupitia vipindi vyetu vinavyoendelea. Aksa, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako ambao umetupatia. Nasi jambo hili tunaliweka mikononi mwa Mungu, tunaliombea sana na Mungu atafanya miujiza kadiri tunavyozidi kwenda, na Mungu ataendelea kutenda. Popote ulipo pale, tunasema asante sana mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki cha Uchumi na Injili. Karibu sana, tunakutakia usiku mwema na tunakutakia siku njema. Pastor, tunakushukuru sana, tunasema asante sana. Bwana Mfipa, tunasema asante pia kwa kuweza kufika hapa.
Naam. Yes.
Naamini Mungu atatupa nafasi tena kwa wiki inayokuja, na tunakukaribisha sana, tuseme asante sana na Mungu akubariki sana. Endelea kutembelea katika akaunti yetu ya ERTV Media pale YouTube, na usisahau kusubscribe. Bye. Mungu akubariki sana.